Karibu Asili Yetu TV. Ni chaneli bora kabisa inayokufaa kupata habari, burudani, kurusha matukio ya sherehe live. Pia tunatoa promo za wasanii pamoja na kutangaza biashara kwa bei nafuu sana. Kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali kupitia Asili Yetu TV. Subscribe Asili Yetu TV.
Wa Asili Yetu TV, karibu katika heka heka ya siku nyingine tena ambapo tunakutana na wapendwa watazamaji wote wa heka heka kupitia Asili Yetu TV, ambapo huwa kawaida tunajumuika kwa ajili ya kujadili, kudadisi na kudadavua habari za kimichezo na burudani kwa sana, hususan tukichambua zaidi kwa hapa mkoa wetu wa Njombe. Basi ungana nasi katika heka heka ya siku ya leo. Naitwa Mzee wa Tatu, lakini pia niko naye yeah.
Ankoje.
Habari ya kwako anko?
Bwana, mimi niko fresh kabisa. Tunamshukuru Mungu. Ukiona umeamka uko salama, mambo yanaenda.
Mambo yanaenda vizuri.
Utake usitake lazima yaende.
Yeah.
Utaforce tu. Usipofanikisha leo, kesho lazima ufanike.
Mambo yanaweza kuwa vizuri, lakini nisisite tu kuwashukuru Hombolo Wine, bila kuwasahau Shizia Veterinary Center. Lakini nikitoka hapa leo mi naenda kula kwa Mangoni.
Ah, unaenda kula?
Kwa Mangoni.
Asante Mama Mngoni. Tunamshukuru sana Mama Mngoni na chakula chake kiko vizuri kweli kweli.
Nataka nikale, si ndio?
Kiko vizuri.
Mambo na
Tuache unafiki, chakula chake kiko vizuri. Mimi mwenyewe ni mojawapo wa watu ambao nikiona siku hiyo salio liko vizuri huwa naenda pale afu nabadilisha ladha ya na kiukweli iko vizuri
Unaenda pale kama kubadilisha test ya chakula. Unasema kila mpishi anakuwa na testi yake anavyoandaa.
yuko vizuri kiukweli, yuko vizuri.
Lakini pia kikubwa ambacho nafurahi pale, chakula kinaandaliwa eneo la wazi, kila mteja anaona mazingira, usafi ulivyo, tofauti na migahawa mingine unakuta jiko limejificha kule, huruhusiwi.
Anaona usafi Sasa hujui kule kuna nini kule ambacho. Kwa hiyo Mama Mngoni tunakusalimia sana, tunakupenda kiukweli. Ni mtu ambaye kwanza hajutii kukutana na sisi. Na ndio maana leo unaona umepiga t-shirt yake Mama Mngoni.
Leo nimeamua kumwenzi.
Mama Mngoni akija huyu pamoja na kuvaa t-shirt, usimpe bure. Hakuna cha balozi hapa. Alipe.
Asante sana bwana, tupo katika heka heka siku ya leo. Anko G, nataka angalau tujaribu kugusa upande mwingine, japo bado tuko na sanaa au wasanii. Sasa leo hatutaangalia tu Njombe, hebu tujaribu kutanuka kidogo kitanzania.
Tanzania, okay.
Tuangazie Tanzania.
Tunazungumzia Tanzania.
Bwana, tuko kwenye mwaka wa uchaguzi. Kila Mtanzania analifahamu hilo. Na sheria ni ile ile.
Analifahamu hilo na uzuri wake hadi Wazabe mwaka huu wanalitambua.
Sheria ni ile ile. Ukitimiza miaka 18 na kuendelea.
Mwendo wa kutiki. Serikali wajanja, wajanja miaka 18.
Alafu kwa nini tu wanasema tunatiki? Na maana mimi nikiweka mkasi, na maana wanalazimisha. Unajua huwezi tu kumwambia mtu akatiki. We mwambie akafanye chaguo lake. Kama ataweka X au atatiki ni yeye mwenyewe atajua mwenyewe.
Sasa kutiki sikutegemeana huko kwenye chama gani? Huko kwenye chama gani? Na wale wenzetu kipindi cha nyuma walisema uwe na kichinjio.
Kichinjio.
Kwa hiyo itegemeane sasa wewe kwenye kutiki, yani unatumia hiyo lugha upo upande gani? Kama uko upande ule ni kichinjio. Sijui mwaka huu atakuwa na swagani gani, lakini wewe ambao chama tawala ambacho ndio kinatuongoza sasa hivi, ili upate hata mkopo kama tunatiki
Kichinjio. Wanasema vipi tunatiki? Ukisema tu hapa tunatiki, ukisema tu Oktoba tunatiki, unaambiwa mkopo wako umesainiwa.
tiki umesainiwa, imethibitishwa.
Okay. Kwa siku ya leo basi katika upande wa heka heka tutaangazia uchukuaji wa fomu za uongozi kwa wasanii. Yani pamekuwa na wimbi la wasanii. Kila msanii tumeona yule anachukua, tumeona kina Baba Levo, kina Mwijaku.
Amechukua fomu. Mwijaku, Mkojani.
Sasa tunarudi.
Wewe hujachukua?
Bwana, mimi hata nikichukua mimi kidogo angalau bana. Hivi kama Baba Levo,
Yaani wewe tu Mwijaku
Mwijaku mzee wa kugaragara chini na suti zake.
anaenda kumuongoza nani?
Sasa tunataka tuangazie hao wako kweli serious kwenye kutaka nafasi za uongozi Au wanataka kutafuta kiki tu na waonekane ni Watanzania ambao wamekidhi vigezo vya kuchukua fomu za uongozi?
Ni Lakini Baba Levo nimeona Kigoma amepokelewa kwa shangwe kubwa sana.
Baba Levo aliwahi kuwa diwani.
Eh?
Aliwahi kuwa diwani.
Aliwahi kuwa diwani.
Baba Levo aliwahi kuwa diwani.
Kwa hiyo kumbe huwa anajizima data.
Kwa hiyo na palitokea misukosuko sana kwenye kipindi chake cha udiwani, ikafika mahali nafikiri akaona huku mambo sio mazuri, akakimbilia Dar es Salaam.
Okay. Sio mazuri, ngoja nikimbilie huku Dar es Salaam kule.
Kufika kule naye mambo yakaendaenda sanaa sanaa, akaona tena kwenye sanaa kama vile pamfai, akakimbia kwenye uchawa.
Sanaa sanaa. Uchawa. Na kule nafikiri ndiko ambako kunampa sana ugali.
Unaona? Kwenye uchawa. Alafu sasa ifike mahali, hebu tuwe na userious na baadhi ya vitu. Wewe tumekujua wewe ni chawa. Mfano Mwijaku ni chawa wa kugaragara chini.
Na ukikutana naye akijua una mkwanja lazima kuchomoe.
Kwa namna yoyote.
Kwa namna yoyote utake usitake.
Sasa turudi hapa. Ni kweli hawa wasanii wako serious kwa kuhitaji nafasi za uongozi au wanakuja kuleta sanaa pia kwenye uongozi? Yani ule uchawa sasa ndio unaanza kuingia huko.
Inawezekana wako serious.
Yeah.
Inawezekana wako serious au tunahangaika na kiki.
Yeah. Sipati picha Mkojani akawa anahutubia.
Hey. Utasikia ume unijui ng'ombe. Jui.
Unijui, unijui wewe.
Sasa hebu hivi amechukua ubunge Mkojani amechukua nafasi.
Amechukua fomu ya ubunge.
Sasa jamani jamani jamani, Mkojani wewe unataka kutuvunja mbavu. Hivi hilo jimbo atakalopata wananchi wake watakuwa hali gani?
Alafu sipati picha atapewa nafasi ya muda gani pale bungeni kwa ajili ya kuchangia.
Sasa Mkojani ukimzingua bungeni si anavuruga?
Hivi napenda tujaribu pia kugusia upande wa Kinjombe Njombe.
Atavuruga.
Hivi msanii gani ambaye angalau ulikuwa unatamani naye usikie kachukua fomu?
Kinjombe Njombe mimi nilikuwa namtegemea Masai the Don.
Masai.
Masai the Don sasa umetuangusha.
Kwa yule kidogo angechukua.
Angechukua Masai the Don najua anatusikiliza. Angechukua. Sasa sijui, lakini mimi nilipata nafasi ya kupiga story na msanii mmoja yuko Ludewa.
Okay.
Anaitwa Nixon Mtewele. Amechukua nafasi ya kutia nia udiwani.
Udiwani. Nimeona hiyo.
Ni kijana mdogo sana.
Ni kijana.
Sasa tunaona hawa watu kweli wako serious au wanatafuta namna nyingine?
Ndo hicho. Unajua kuna kitu kimoja kuchukua fomu.
Lakini kwa Njombe hapa tulikuwa tunamtegemea Masai. Kidoti naye bwana sijui amefeli wapi.
Angechukua fomu ya nini au diwani?
Udiwani, viti maalum. Kidoti.
Kwa nini hawahi kwenye viti maalum? Yeye ni mpambanaji, aingie huko kwenye kutiki ili apambane.
Angeingia huku, angechukua udiwani, atikise mji. Mimi nafikiri kuna mdau mmoja aliuliza kwenye grupu siku moja, akasema kwamba ni nadhani ni Chungwa.
Okay.
Anasema na maana wasanii hamjaona hii fursa.
Yeah.
Maana lakini kaja nikajifunza kwamba kwa Njombe wasanii wengi hawajachukua fomu kwa sababu ya mkwanja.
Okay.
Kwa sababu zile fomu zinataka
Kwa hiyo unataka kunipa taarifa kwamba wasanii wa Njombe hawana hela.
hawana hela. Sio uongo.
Kuna msanii aliwahi kutuahidi na aliongea kwenye kamera ya Asili Yetu. Huyu Kaisari.
Kaisari. Sasa wewe ndugu yangu Kaisari, Kaisari au inawezekana anachukua 2030.
Ila sasa Kaisari nafikiri
Hivi si alisema mwaka ndo anachukua nani fomu ya udiwani
ndio na mara ya mwisho mimi kumuona nilimuona kwenye mkesha wa Mwenge, nafikiri alienda na mbio za Mwenge moja kwa moja.
wa Mwenge. Aliye na yule siku zote huwa anakuja na Mwenge, anatoka na Mwenge.
Na Mwenge afu anaondoka na
Kwa hiyo alishasepa Kaisari. Sasa shida ni nauli kule.
shida ni nauli au nini? Maana kuna magari ya Mwenge yale yanabebaga wasanii watu.
Sasa si aliondoka na magari ya Mwenge, alikuja na magari ya Mwenge, ameondoka na magari ya Mwenge, sasa atarudi.
Lift. Kwa hiyo tafsiri ni kwamba Kaisari hata nauli huwa hana
Hana, na ndio maana hajaja kuchukua fomu kwa sababu unakumbuka alitupromise kwamba lazima achukue fomu ya udiwani Njombe.
ya udiwani Njombe. Okay.
Na sisi ndio mtu ambaye tulikuwa tunamtegemea kwamba kwa Njombe mwaka huu Kaisari anachukua nini? Fomu.
Lakini Kaisari ukiangalia tabia zake na nini kwenye uongozi pale tunapigwa sana.
Hapana tungepigwa.
Na nilipata skendo moja ya kuondoka kwake za chini hizo za kapeti.
Chini ya carpet na hujawahi kufeli.
Kwamba alipiga kibunda kwa kutumia jina la msanii mkubwa Tanzania.
Alipiga kibunda. Hiyo na mimi niliipata. Hiyo niliipata. Kuna msanii itakiwa aende chaka moja. Kwa hiyo Yeye alitumika kama daraja, yule mtu alimwamini kwamba okay, unaweza ukaniletea mtu fulani, ndio.
Akasema ndio.
Basi mheshimiwa anahitaji advance huku. Bosi akaingiza muamala, afu tumeshamaliza.
Akaingiza muamala. Akaambiwa huku tayari tumeshamaliza, anza kufanya promo.
Anza kufanya promo tajiri.
Promo ikafanywa kila kitu, alafu unaambiwa mpaka siku ya tukio bado alifika mahali akamwaminisha tuko Makambako, tumekwama kidogo, kwa hiyo tuongezee nauli hapo, tuongezee nauli kidogo.
Aha. Tunakuja. Bosi au ndio wale wa kusema tuma kwenye namba hii. Mbona hizo plani kama zinaendana? Okay. Tuliona hiyo, hata mimi niliisikia. Lakini mwisho wa siku kuwasiliana na yule msanii mkubwa kwamba bana nilituma, ambia hapana, mimi hizo taarifa sina.
Na kilichoponza yule Kaisari aliwasiliana kweli na yule msanii mkubwa, akamwambia atume clip ya kuashiria kwamba takuwepo tarehe 10 na ngapi hiyo nitakuwepo mahali fulani.
Nafikiri wasanii na mbona ile hata nani alifanya?
Nani?
Nani? Hii show ya juzi. Naye si alifanya? Oh, anaitwa mtu fulani, nitakuwepo kwenye show ya mtu fulani hivi na hivi hivi na hivi. Clip ikaruka wananjombe, tukasema ehe, Makambako kumewaka, tukaenda.
Kimya.
Kwa hiyo kumbe kwa Kaisari sio peke yake, na kuna wasanii wengine pia wamefanya hivi. Kwa mimi nafikiri hawa wasanii wakubwa, akikwambia jirekodi kwamba nitakuwepo sehemu fulani, hakikisha kibunda chako kiko mfukoni.
Fanya vitu kama hiyo. Kwa hiyo ili liwe funzo kwa wasanii wakubwa, mnaharibuliwa brand zenu kwa sababu mnarekodi klipu za kuonyesha uwepo wenu siku ya tukio sehemu fulani, afu watu wanapiga mkwanja, hatimaye ndo kama hivi wanapita kushoto.
Alafu wanaoharibu brand ni watu wa mikoani. Wanapita hivi.
Mshikaji mpaka leo Kaisari hajulikani alipo, na amepita, yupo Kenya.
Nafikiri yuko Kenya. Nisikia yuko Kenya.
Okay, ndo habari za mwisho mwisho.
Habari za mwisho mwisho nyepesi nilisikia yuko Kenya.
Kwa tukirudi kwenye mada leo kwenye heka heka, labda mtu mwingine ambaye tulikuwa tunatamani apate na ridhaa ya kupata heshima ya uongozi labda Bialoni, lakini Bialoni bana yule achelewe kumbamika makofi.
Bialoni. Sasa kuna uongozi, kuna watu wa kuwapa uongozi.
Kwa hiyo itafika mahali
Bialoni hata angechukua fomu, hata mimi angepita, nisingeweza kupiga kura.
unaogopa atapiga wananchi,
Atapiga wananchi.
Maana yule mambo yake kijeshi jeshi.
Yule mambo yake ni ya papu kwa papu.
Ukizingua na kumabika makofi.
Ukizingua. Lakini pia Sniga angechukua fomu.
Siniga.
Sniga angechukua fomu.
Siniga angechukua fomu angegawa hata hela kwa wananchi wake.
Angegawa hela kwa wananchi wake. Lakini pia pamoja na kugawa hela, kula angepatapata. Yaani angepita tu kwenye ile michujo.
Lakini mimi niseme hivi kwamba kwa hawa wasanii kuchukua fomu kunaonyesha utayari wa kuongoza jamii.
Kunaongeza brand ya sanaa. Kunaongeza.
Kwa hiyo ni kama vile watu wanachukua zile fomu kisanii kwa ajili ya kuongeza brandi zao.
Kisanii bwana, wewe unafikiri ubunge unapewa tu?
Okay. Kwamba anajua kabisa kwamba kwenye mchujo wa kule hawezi kupita, lakini ile fursa tu ya kujitangaza na mimi kupiga picha kwamba na mimi fomu hii hapa tayari ni brand.
Hupiti. Huwezi kupita. Ni fomu hii hapa unajulikana. Kwa sababu kwa mfano kama Nixon Mtewele ni msanii, amechukua, ni msanii pia ni mfanyajasiriamali, ana brand yake anajiita Itacha Media.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana akichukua ile fomu Tanzania nzima wanamjua kwamba kuna dogo fulani yuko sehemu fulani. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inachochea ya kujitangaza.
Fulani ya kujitangaza tu.
Kwa hiyo inawezekana hawa wasanii wamechukua fomu kwa target. Wapo waliochukua fomu kwa ajili ya kiki, sanaa ikue, lakini wapo wengine wamechukua fomu wameingia mazima mazima, kwani ngoja ni test, kwa sababu zali ya mtu huwezi kujua iko sehemu gani.
Okay. Kwa hiyo nafikiri labda hapa tukiangalia mtu ambaye yuko serious labda Baba Levo.
Baba Levo Mkojani
Ndo kidogo ambaye yule yuko serious. Mkojani bado uongo.
anakusikia Mkojani.
Mkojani bwana bado brother. Bado. Nasema bado kwa sababu sio kwamba hawezi kuongoza, yani ni mfumo na career ambaye ameshajijengea kwenye sanaa, inakuwa ngumu hata kuweka mkazo katika majukumu ya kijamii.
Anaweza. Okay.
Sasa tunasema
Lakini tumemwona yule bosi wa ni rais wa Yanga, nani, engineer, kachukua fomu ya ubunge.
engineer
Na nasikia kwenye mchujo tayari amepita.
former ubunge amepita au
Amepita.
wamempa tiki. Wamemtiki.
Amepita. Kwa hiyo ni kitu, lakini wanapofanya hivi wasanii kinachochea kitu. Unaweza kukuta siku Mungu bwana ni wa pekee. Unaweza kukuta siku msanii amechukua kaingia.
Okay.
Kwa hiyo akiingia, cha kwanza msanii unafikia akiingia kwenye madaraka ni nini? Ni kutetea sanaa.
Kama alivyofanya Mwana FA.
Kumbe majibu yako wazi.
Lakini tulizoea kuona Hawa wasanii wafanye kwanza sanaa kwa muda fulani, alafu pale ambapo wanaanza kunyanyuka kutoka kwenye wigo wa sanaa, kwa sababu sanaa inapendeza zaidi ukiwa kijana na mwenye nguvu.
Okay.
Kwa hiyo tunapoona pale umri unapoanza kwenda kwenda, sasa ndo wanaanza kutafuta nafasi za kukava. Mfano kama kina AY, kina Mwana FA tuliona, kina Sugu, tuliona kina nani, kina Professor J,
Sugu. Lakini bila kumsahau mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Nani?
Si alikuwa msanii Chalamila.
Makala Chalamila. Na yule sanaa mpaka leo hajaacha.
Aliimba ile hajaacha.
Kwa sababu hata matamshi yake kuna muda tunashindwa kumuelewa ni mkuu wa mkoa au ni msanii.
Ndio maana kuna nyimbo yake ile aliimba Mufindi Yetu ndio iliyomtambulisha sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wanatakiwa kuangalia, lakini tuwapongeze wasanii ambao wamechukua fomu.
Okay.
Ni jambo moja kubwa sana kutoa pesa yake aende akachukue fomu na wakati anajua kabisa hapiti, nayo ni moyo.
Nilitegemea huyu Mange Kimambi wa nani wa Njombe na angechukua fomu. Hata Ni Chuchu.
Nani huyo? Ni Chuchu. Jamani, jamani, sasa hizo fomu ingefika kipindi wangesema basi.
Hivi ni Chuchu nilishaona alikuwa anakuja vizuri katika upande wa kijamii, alipata nafasi pia ya kushiriki katika tamasha ilikuwa ni ya wanawake.
Wanawake.
Alikuwa mwimbaji pia mzuri.
Sasa naye walimweka kwenye upande wa wanawake.
Ni mwanamke yule au ni msichana?
Ah, okay. Mimi nilikuwa na mdharau ule mwili wake, kale kamwili.
Mwili
Hivi kaliwezaje kwenda kuperform kwenye sikukuu ya wanawake?
anavaaga nguo kubwa kubwa. Yani unajua sanaa ni pamoja na mavazi. Ukiwa kwenye show za vijana na nini na nini.
Maana niliona siku ile anahangaika na mshono kwamba jamani, naomba fundi wa kushona ambao mshono ambao utaendana na mimi. Nikamwambia kazi unayo wewe fundi, kesi anayo.
Tungimpa yule fundi alimshonea kidoti.
Kidoti. Singekuwa.
Yule anapimaga kwa macho tu.
Yule anapima kwa macho, anakukadiria tu juu chini.
Akimwangalia tu ni Chuchu hivi anasema hapa kiuno ni 11.
11 9.
9.
9 ya 9 hajafika.
Hajafika hata 11. Kiuno 9.
Hajafika. Sema kwa sasa hivi anaweza kawa labda yuko kwenye 12, 13. Si amenenepa sasa hivi.
Kwa hiyo ni Chuchu kwa haraka haraka ukimwangalia nguo yake nusu mita inamtosha. Kitambaa.
Robo, nusu. Nusu. Si kana mwili mdogo na hicho sisi hatumsemi kwa ubaya. Kana mwili mdogo. Umeona? Kwa hiyo kwani mtoto kitambaa cha shule si nusu?
Nusu, nusu mita.
Nusu kinamtosha. Na mapigo yanayopiga yale kinaweza kikabaki.
Naonaga akijisikiaga kuvaa gauni hana shida, ananunua tu t-shirt ndefu ndefu inakuwa gauni kwake.
Hivi na hicho Inakuwa moja kwa moja. Sasa piga hesabu akivaa dela inakuwaje?
Hajawahi. Kwanza hiyo size ataipata wapi?
Sasa na force tu.
Siku hizi unaenda kwa fundi ananunua kijora kimoja, anaenda kwa fundi anatoka mawili.
Mawili. Kwa hiyo inawezekana na Ichuchu akapata matatu. Ina tunaondoka nayo.
Asante. Bwana, kwa hiyo changamoto iliyopo kwa upande wa Njombe, wasanii hawako kwenye utayari wa kujitangaza, na ndio maana fursa kama hizi za uchukuaji wa fomu kwa ajili ya uongozi, kwa ajili ya kuongeza pia brandi zao wameshindwa kuzitumia.
Wameshindwa kuzitumia.
Wameshindwa kuzitumia.
Wameshindwa.
Tuliona mwaka jana tulikuwa kwenye upande wa serikali za mitaa hatujasikia.
Hatukusikia.
Mwaka huu tuko kwenye serikali kuu.
Sasa wewe serikali za mtaa wangechagua wanaishi wapi hao wasanii?
Hawana mitaa.
Hawana. Kuna wasanii wako Njombe hapa wanashare mageto. Sasa niambie atachukua uongozi upi serikali za mitaa?
Kwa msanii ambaye kidogo naona angeweza kupata wazifa wa kupata angalau Snella.
Snela. Nani?
Snella hapana.
Tuachane na nani?
Angalau Adi Ng'arisha.
Adi. Adi Angalisha ange yule ange nani?
Yule kidogo mambo mazuri.
Mambo mazuri nafikiri umri alionao na kwenye jamii ni sahihi kabisa.
Ni sahihi kabisa kuanza kutumikia kwenye ngazi za uongozi sasa.
Unajua kwenye uongozi nao wao wanaangalia watu wa kuwapa.
Hasa kama Snella ndugu yangu
Sasa wewe unampa mwenyekiti wa mtaa anakuwa Snella. Si hatari.
Na ni kweli pale hatari.
Diwani unampa Kaisari. Sisi tulikuwa tumepigwa.
Pale tumepigwa.
Nakumbuka diwani, nafikiri wale hawalipwi wale.
Madiwani wana posho zao kwenye vikao vya baraza la madiwani, wana posho zao.
Wanaposho, lakini ni wana mateso makali sana. Kwa sababu lawama zote zinaanza na wewe.
Okay. Ndo zinaanzia pale pale.
Ndo zinaanzia pale, lawama zote zinaanzia
Mtaa mchafu mchafu diwani.
diwani.
Sijui shule ya primary haina choo.
Haina diwani. Sijui kuna nini kimetokea diwani. Si hiki na hiki, hela sijui zimepotea diwani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinataka mtu ambaye ana wito na afu kiwe ni mtu ambaye tayari ameshakaa vizuri, akili yake ni ya kiutu uzima kabisa, ndio tunaweza kutoboa.
Okay. Wito wako kwa wasanii wa Njombe sasa tunapoelekea kwenye uchaguzi?
Sasa hivi wito ni kitu kimoja tu kwamba hatujachukua fomu, hatujataka kujibrandi kwa sababu wasanii lazima ujue kutembea na upepo.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana huu msimu wa kuchukua fomu za uongozi ilikuwa ni upepo. Ndio maana mimi huwa nampenda Masai Zedoni kwa sababu yule anatembea na upepo. Akishasoma mwelekeo kwamba saa hizi serikalini kuna fursa hii, anainuka na nyimbo vile vile.
Dr. Samia Suluhu Hassan ametangaza kabisa tarehe 3 mwezi wa 9.
Bahasha ile. Tunaenda Dodoma au? Sijasikia hiyo.
Ni mwezi wa 9 mwezi wa 8 inaanza rasmi kampeni na uchaguzi ni tarehe 3 mwezi wa 10.
Mimi sijasikia. Nini? Kampeni tarehe 3. Okay. Masai sasa ndio muda wa kupiga hela.
Kwa nini?
Yule anatembea na upepo. Anatembea na upepo. Yaani
Kwa hiyo tukiwasha mwenge Masai anapiga hela.
yumo.
Tukianza kampeni uchaguzi sijui tuko kwenye nini sijui
Yumo. Yumo. Masai Zedoni.
Masai
Na moja ya wasanii ambao wako kusini wanatengeneza pesa kwa kupitia serikali. Masai ametengeneza connection nzuri sana kwa sababu mikoa karibu mingi ya Tanzania katembea na mwenge.
Namba moja. Na hapa tunavyoenda hivi, kama Masai ataenda na upepo huu kwa muda wa miaka miwili mitatu, anaweza akawa ndo msanii mwenye pesa nyingi kwa ukanda wa kusini huko.
Mpaka sasa hivi, hata sasa hivi hiyo na uhakika.
Hata sasa hivi.
Hiyo na uhakika. Na uhakika. Kwa sababu tupige hesabu mikoa aliyotembea na mwenge. Umeelewa? Mpaka sasa hivi.
Alafu ndo msanii kutoka kusini ambaye tumemuona akipokea bahasha iliyonona live mbele ya kamera.
Wewe umewahi?
Tena anapewa na mheshimiwa rais moja kwa moja, alipiga na saluti.
Na mheshimiwa na alipiga saluti pale. Watu wa system wale. Alipiga saluti pale.
Akachukua bahasha yake
Wewe unadhani kwenye bahasha mle iliwekwa kiasi gani? Umeelewa?
kama 20 30.
Kwani mtu ambaye Kwa hiyo ni mtu ambaye tayari ameshajitengenezea kamfumo kake kwamba hapa nitatembea na upepo huu kuhakikisha mkono unaenda kinywani.
Asante. Tunaona bado kuna uzembe wa wasanii wa Njombe huku, wanashindwa kwenda na upepo. Mfano sasa hivi tuko kwenye kipindi cha, tunaingia kwenye kipindi cha kampeni. Tunategemea sasa hivi kila mmoja angeanza kuziintroduce nyimbo zake hawa waimbaji ili kujiwekea nafasi nzuri ya kupata muda yani wadau wale, kama kuna wa madiwani kutembea na madiwani sasa lakini mpaka sasa hivi sijaona wimbo wote.
Nafikiri Snaila atakuwa ameshalifanyia kazi. Fulani kaitumia.
Safi, ubunifu mzuri wa kutengeneza brandi.
Alitengeneza naye brand. Sasa kwa nini asingetengeneza brand ya mkuu nani ya kuchukua ubunge?
Unajua hata kama uongo, wanasema uongo usizidi kiwango. Kwa hiyo aliona kabisa akiandika ubunge bado haendani.
Ubunge.
Kwa hiyo alitengeneza mazingira ya kusema diwani hapa kidogo kidogo hapa naweza nikashtua mioyo ya watu.
Hapa na fiti. Aliona. Ni hatari sana.
Yeah. Bwana, shukran sana, lakini ni muda wa sasa tutaanza kutafuta hawa watiania moja moja, hususan wale ambaye wamepata tiki kule kwenye mfumo wa vyama, ili nayo watuambie vipi mchakato unaendaje.
Imekuwaje?
Na tutapita nao, lakini watuambie wakipata bahati ya kupata wadhifa hao watatumikiaje upande wa sanaa, watatusaidiaje?
Watafanya nini? Au tutaeneza mabomba ya maziwa Tanzania nzima.
Ndo hapo.
Njombe wakitusambazia mabomba nini, inakuwa sio mbaya.
Bwana, mimi kufikia hapa naona sina la ziada.
Mimi mwenyewe kufikia hapa sina la ziada. Tuwashukuru sana wadau wa Asili Yetu TV ambao wameanza kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka leo tulipofikia.
Okay.
Bado ni nafasi ya kuwashukuru kwa sababu
Okay.
Karibu Asili Yetu TV.
Ni chaneli bora kabisa inayokufaa kupata habari, burudani, kurusha matukio ya sherehe live. Pia tunatoa promo za wasanii pamoja na kutangaza biashara kwa bei nafuu sana. Kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali kupitia Asili Yetu TV. Subscribe Asili Yetu TV.